Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, rasmi rasmi unaambiwa kwamba Paula pamoja na Kajala, yani mtu na mamake, sasa hivi ni wanafamilia rasmi wa Wasafi.
Mm. Mm. Okay. Wamekaribishwa Safini. Ya, ni wanafamilia kwa sababu Rayvanny mwanafamilia wa Wasafi, alafu Rayvanny anatoka na yule mwanamke na ambao ni Paula. Kwa hiyo kisha kama anachukua mwanamke yule, kwa hiyo lazima naye anahesabika kama mwanafamilia wa Wasafi. Hata kama kuna shughuli ya watu wa Wasafi, naye pia ataitwa kwamba Wasafi, kuna shughuli inafanyika Rayvanny, kila mtu atakuja na mtu wake. Kwa hiyo wale wote wanakuja anawapa.
Ndio maana sasa hivi hata Jamali tuliona aliweza kumtumia Kajala kwenye The Storybook.
Yeah. Mm.
Tuliona pia sasa hivi Kajala ni jaji wa Cheka Tu.
Wacheka tu wana
Kwa maana yake kila event ya sasa hivi ya Wasafi wale wapo kama familia.
wapo wanahusika. Oh, alafu na kile kipindi chao ile tisho yao, naamini kabisa itakuwa inarushwa Wasafi kwa asilimia kama 85 hivi, naamini itakuwa inarushwa kule kwa sababu
Sasa watu wanasema eti kwamba Kajala wanamtumia Wasafi.
wanamtumia
Yaani kama fimbo kwa Harmonize.
sio kwamba tu pale kuna win-win situation ile, yani kila mtu ana benefit. Huyu hapa ana sidhani kama anaweza kawa anatumika tu for free, hai hapati chochote. Mimi naamini kabisa naye yuko pale kwa mchongo yake. Ile ni familia sasa hivi unajua. Yani Kajala kuonekana yuko kule ni kwa sababu ya mtoto wake. Right, kama usingekuwa na mtoto wake sidhani hata kama angetoka, yani isingekuwa ingetokea tu yupo na Harmonize halafu Paula hayuko na Rayvanny au wala mtu yote wa Wasafi pale. Baada ya kuachana na Harmonize nadhani tu angekuwa na mishe zake na wala singeonekana kule upande ule. Anaonekana kule na anapata nguvu kwa sababu ya yule binti yake yuko kwa Wasafi. Ndio maana tunaona mambo yazidi kuendelea tofauti tofauti.
E bwana, unaambiwa kwamba baada ya Diamond kuwa ametoka Marekani aliwaletea cheni wanafamilia wote wa Wasafi.
Yep. Okay.
Sasa unaambiwa kumbe hadi familia ya Kajala ilifikishiwa pia zawadi kutoka kwa Diamond Platnumz.
Walipata.
Kwa kumbe sio akina Esma tu, sio akina Taia tu, sio akina nani, bali hata Kajala pia na mtoto wake walipata pia vyeni.
Ah, see. Alafu Diamond nakwambia ni pure, ni OG, no fake. Kwa ile ukienda kuuza ile ni almasi ile. Kwa ile unaenda kuuza almasi kabisa hapo kipimo.
Angepewa Baba Levo angeuza.
Baba Levo naisi ndiye atakuwa nayo. Ila Baba Levo niliona zilikuwa ni nyingi, alikuwa anasema kwamba this for WCB gang, WCB gang.
Kwa walipewa wote akina Juma Lokole wote.
Mengi akamwaga pia kwenye meza akasema mengi sana. Naona kina Lavalava, kina Mbosso. Mara kwanza kabisa nimeona mtoto wa Esma yule Tahia, yule binti na kama amevaa kama anaonyesha cheni mtu kama vile Mbosso, baadaye Lavalava, Rayvanny, Sallam SK, watu tofauti tofauti, nimeona wakiwa na zile cheni sasa hivi. Mambo ni burudani. Kwa hiyo kumbe kina Paula kama wanafamilia na wenyewe wameletewa. Mimi nahisi hiyo ni ya Rayvanny.
Ya kwake. Huenda kutokana na ushawishi wa Rayvanny pia alimwambia bosi, mke wangu yuko pale bwana.
Au walileta nyingi kwamba na za ziada.
Akaambiwa ya bosi, mke wangu yuko pale bwana.
Kwa vipi na kwa nini usimpe hii? Kwa maana yake kwa sasa hivi ni mwanafamilia wa WCB Wasafi.
Mpenzi wangu Wasafi.
Ah, hongera bana Paula. Kwa wanaosema kwamba hey, si nini nini, wanazalilika wenyewe. Katoto wazidi kutoboa, kanavaa cheni OG ya almasi. Kwa mtu akitaka kwenda kuiuza hapo ana hela yake, yani shingoni anatembea na pesa, anatembea na kama milioni kama 2, 7 hivi 4. Kawaida kabisa kwa Diamond, hizo ni hela ndogo ndogo.
Kwa hiyo yani ukiwa mwanafamilia wa Wasafi lazima uvae madini ya Diamond.
Ya almasi.
Yaani lazima uwe na kitu kinachoonesha una Diamond mwilini mwako.
Alafu zile cheni zile ukiangalia pale kuna kuwa na nani ya Simba. Hapo kwa juu kunakuwa kama kuna Simba, alafu kwa chini kuna ile WCB.
Kuna simu.
Kwa hiyo ni za Simba. Yaani unapovaa kama nimemvaa Diamond Platnumz, Simba mwenyewe, vitu kama vile. Mambo ni burudani. Mambo ni moto sana. Kijana yuko vizuri sana.
Yaani yuko vizuri.
Ameamua kutengeneza vitu ambavyo ni OG kwa ajili yake. Kwa hizo ni zawadi.
Na familia yake.
Hizo ni, sio kama hizo, yaani hizo ni zawadi aliwaletea. Kama Harmonize ambaye anatengenezea zile cheni za Konde Gang, wasanii wake naye pia Diamond.
Au shabiki yoyote akija anapigwa.
Na Diamond ishabadilisha badilisha sana. Ilikuwa na yale ma WCB wote kwa nao yale ma WCB WCB, na hii ni kwa ni fake yale, ndio maana kila mtu asema hakuna anayeonekana nalo hata moja, kwa sababu wanasema mtu tunavaa mabati haya, mwisho wa siku anapata kutu, wewe mtu atupe haraka sana. Na Steve ameamua kuwaletea kitu OG, maana yake akipati kutu.
Kama ile cheni ya Harmonize, ile ring ile wanakuwa wanasema kwamba Ina kutu, maana yake ni fake, anavaa bati.
Ina kutu.
Tena wakamwambia wakavaa bati kala akajitengenezea bati kama niwekee kama shilingi 100, akachonga likubwa, ndio hivyo maana imepata kutu, watu wanadai hivyo. Lakini mimi naamini Diva kipindi kile bado ni shabiki wa Harmonize, anasema kwamba zile cheni ni milioni 50, cheni moja ambayo anavaa Harmonize.
Asimi muulize Diva.
Atakwambia ni bati ambalo walichonga kwa shilingi 2000 kwa Masanala. Lakini zamani kipindi kile bado ni timu yake, akasema zile cheni si chini ya milioni 50 cheni moja, na cheni zile Harmonize amenunulia wasanii wake wote Konde Gang pale, na yeye anazo zaidi ya 2. Kwa hiyo zamani alikuwa anamsifia sana kwa sifa tofauti tofauti na kumwambia kwamba Harmonize ana pesa nyingi.
Sasa hivi ukimwambia wana Harmonize vipi ile cheni, naongea vitu fake mimi, unaniongelea vitu fake. Ongelea vitu OG vya boss wangu Diamond Platnumz. Na nampenda Kwa hiyo si tunachokisema ni kwamba kwa hizi dalili za hapa mwanzo tunaona kabisa kwamba hili penzi huenda likafika mbali, kwa sababu hata familia imelipokea.
sana. Hiyo sio factor ya kufanya kwamba ya kusema kwamba ile penzi itafika mbali. Hiyo tena sio hata kipimo kabisa.
Familia zinapokea.
Hapana, yani wangapi washafanyia vitu vikubwa zaidi hata hicho. Nadhani Rayvanny kipindi bado wako na Rayvanny mambo yalikuwa zaidi hata ya hiki. Unajua ashafanyia, huenda kuna vitu vikubwa ashakufanyiwa, watu alikuwa anatambulika kama shemeji wa pale, lakini mwisho wa siku ile masuala ya mahusiano waga sio, tusichukulie kwamba hii ni point ya kwamba atadumu atafika mbali. Hiyo ni factor ndogo sana. Watu wananunuliwa mpaka magari, manyumba.
Diamond kwa nini asimshauri Rayvanny arudi kwa Faima, kwa nani, kwa Rayvanny?
Mapenzi haingiliwi. Mimi hata ukitokea umeachana na shemeji siwezi kukushauri nikakwambia fanya hiki na hiki. Wewe unataka nini kwanza? Na kuuliza unataka nini? Basi fanya hivyo unavyotaka wewe, kwa sababu mapenzi ni kitu ambacho Diamond ana matatizo yake. Unaweza kaenda kumshauri kwamba wewe ushakushinda, ushaachana na Hamisa, ushaachana na Zari, ushaachana na Tanasha, unashauri nini? Wewe bora hata nishauri mtu mwingine, mkaa pembeni. Kwa mapenzi ni kitu ambacho sio cha kuingilia. Kwa hiyo ndio maana huwa anamwacha mtu ajiendeshe, ni mtu mzima.
Kila mmoja acheze mechi yake.
Ya, ndio maana hata nani Asalamu sikia nakwambia mimi tuna manage wasanii, tuna manage, na mimi ni kazi yangu ni kumanage Rayvanny, ni kumanage Diamond Platnumz, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen, Zuchu, vitu kama vile, na sio kwanza kufuatilia maisha yake ya ndani kwamba kaachwa, nianze vipi, mbona umeachwa wewe? Hayo ni maisha. Yule mtu mzima ana akili, anafikiria hapa huyu kuwa na mpenzi hivi na kuwa anaweza kazingua. Unaona, ila kikubwa mimi ninachoangalia kwamba kesho tutakuwa tuko kwa shoot, hata kama umepigwa kibuti usiku, mimi nakwambia kesho tuende location, tutakuwa uonekane Nasibu, lakini tutakuwa tuonekane kesho uonekane location.
Aliyepigwa kibuti ni Nasibu. Diamond wangu yuko salama.
Kwa hiyo mapenzi sio ya kuingilia.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.